Yes, hii ni Siri za Bongo. Asante sana kama umesha subscribe, na kama bado hujasubscribe, tafadhali hii ni nafasi yako kusubscribe ili kuweza kujiweka kwenye list ya watu wenye haki za msingi za kupata video hizi kila ziwekwapo mara pap zikiwekwa, na wewe unapata notification na unaweza kutazama. So sasa hivi mjini kuna vitu vingi sana vinaendelea, lakini kubwa ni kuhusiana na lebo ya WCB kuonekana kwamba kuna ugomvi unaendelea na Clouds Media Group. Na watu wengi wanasema kwamba inawezekana kwa sababu WCB wameanza kuvimba kutokana na wao kuanzisha video yao ya Wasafi TV na radio ambazo ziko hivi karibuni kuanzishwa. Actually ni kitu kikubwa, lakini sijajua kwa nini watu wameanza kuzisema hizo, na imefikia hatua kwamba hadi Salam naye ameposti akawaambia kama anarusha dongo kwa mtu asiyejulikana, lakini watu wana comment wanasema kwamba amemwambia Ruge kwamba yeye alisema kwamba Diamond amekuja kwa makusudi maalum na dhuluma zilizokuwa zinafanyika kwamba hazitoendelea, unajua. Kwa hiyo inaonekana kwamba kwa statement hiyo ya Salam SK inaonekana kwamba Diamond ametofautiana na upande mwingine kutokana na maslahi labda ya kufanya shows na dhuluma mbalimbali ambazo watu wengine hatuzifahamu, kwa sababu hiyo ni biashara, walikuwa wanafanya vizuri na kama walitofautiana hatuwezi kujua. Lakini kitu cha msingi tunachotakiwa kufocus ni kuhusiana na nyimbo za Wasafi kuto kupigwa WCB, kuto kupigwa Clouds. Binafsi nilijua kwamba Clouds, WCB wana tofauti na East Africa kutokana na kuto kujihusisha na tuzo zile za East Africa na nini, lakini sikujua kama tena imefikia hatua kwa Clouds, kwa sababu tunafahamu WCB na Clouds Media Group ni family, kwa hiyo walikuwa ni watu wa karibu sana. Kwa hiyo ugomvi huu unaonekana kuchukua sura mpya, lakini ukijiuliza unaweza ukapata picha kuhusiana na hili swala kutokana na Diamond alitoa posti kuhusiana na utambulisho wa Mbosso pale Mwembe Yanga, lakini chini alimtagi Joseph Kusaga ambaye pia anahusika Clouds. Kwa hiyo ugomvi huu unaweza ukawa sio kwa Clouds Media Group, unaweza ukawa labda Diamond labda na Ruge au na muhusika yeyote wa pale Clouds, lakini sio wote, kwa sababu wasingeweza kumtagi Joseph Kusaga kama wana issue yoyote. Na Joseph Kusaga inaonekana alicomment, Diamond akamtagi pale aweze kuona. So hii issue inawezekana kabisa pia ni mchezo unaoendelea kwamba kuboost radio na TV ya Wasafi na vitu kama hivyo. Inatakiwa tuviangalie kwa makini, sio tu kukurupuka na kusema kwamba kuna ugomvi. Mimi nahisi inawezekana kukawa na mchezo kwamba kukifanyika kitu kama hicho watu watakuwa na attention kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja, kwamba kuna Wasafi TV na Wasafi Radio na kuna Clouds. Na kama tunavyofahamu Clouds hawachoki kuinvest kwenye vitu vingi. Kwa hiyo unaweza kukuta hata Wasafi na Clouds wameinvest pia. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili, inawezekana ikawa ni mchezo unaendelea ya nyuma ya pazia ambayo ni siri, sisi hatuijui, tunahisi tu ni ugomvi, lakini ikawa ni mbinu ya kibiashara kuinyanyua Wasafi TV na radio, au inaweza ikawa kweli kuna ugomvi kati ya upande wa WCB pamoja na Clouds, mmoja kati ya watu hao, na inaweza sio wote. So tuendelee kufuatilia issue hii inavyoendelea, na mwisho wa siku kwenye Siri za Bongo tutagundua tu, kwa sababu sisi huwa tunagundua. So kama nilivyokuambia, kusubscribe ni haki yako ya msingi, kwa hiyo usipitwe na haki yako hiyo ya msingi. Naomba usubscribe, lakini pia share video hizi na zitazame mara nyingi, kwa sababu ni kwa ajili yako. Yes, hii ni